Yaani mimi nakwambia ukweli kaka, mimi narudi huku huku. Video support ipo lakini au Simba na Yanga, video support ile kama mchele tu haina kazi.
Kwa ni video support imewekwa lakini kazi haina.
Ana kwa yule mzungu mpaka ataongea. Mimi nakwambia wallahi yule mzungu ataongea siku ule.
Sasa pale zimewekwa kwa ajili ya nini?
Eh?
Kwenda kuangalia tu nini? Kuchezesha macho tu.
Kwani uwezo ukafuga mbwa kwa sababu ya kukimbiza vibaka? Lakini mwizi akitaka sana ingia. Mbwa umefuga, umeweka kabisa sinyenge zile na umeandika kabisa waya hizi zinalindwa na mitambo ya umeme na mlinzi getini, lakini siku utalamika umeibiwa.
Sasa huyu mbwa kweli wa ulinzi huyo?
Utajua mwenyewe.
Au kuchezea.
Ndio mifano imekupa hiyo. Kuwa na hii video support sio ndo kama marefa watu vurunda uongo. Ulaya kwenyewe video support zipo, lakini kuna muda mpaka tutamani tuibebe TV tuitupe.
Kwa zimewekwa sio kwamba
Kwani mfano mdogo, kombe la dunia haikutoka kadi nyekundu kwa Marekani? Kwa nini ilirudi?
Sijui.
Aliyetoa kauli irudishwe ile kadi ifutwe, hata mpira daladala kucheza hawezi Trump. Lakini kapiga kelele kadi imefutwa na yule dogo kacheza ile mechi. Uongo. Na wakala chuma ngapi? 4. Sasa video support hapa tu sisi ya kichefuchefu uje tuamini. Video support yenyewe VTV nchi 15 vimekaa vile.
Video support.
Ba pale bali tumejitahidi lakini bado.
Kwa hiyo video support zimewekwa lakini sio kwamba zitazuia waamuzi kufanya.
Ah, we. Sasa kula ugali wa muhogo mtu aelewi huko utamuelewa nini? Sio video support waamuzi wanyooke, wawalipe mishahara mikubwa waamuzi. Hiyo ndio video support kubwa, tuongee ukweli.
Kilichotokea jana kwa Duchu ni kwamba
Mshahara mdogo kwa refa. Mimi si kichefuchefu, unanichokonyoa, nitaongea mimi.
Okay.
Video support haziwezi kaa bora Tanzania kama marefa wanalipwa mishahara midogo katika mechi zao. Huo ni uongo.
Kama
Marefa wakilipwa mshahara wa mdogo, posho ndogo katika mechi hiyo, video support ni sasa hamna kitu.
Ni sawa sana nini?
Hakuna kitu.
Hamna kitu.
Mimi wao haya umelipa 200,000 sasa nichezesha hii mechi. Alafu ndugu zangu wale wawili wale wenye nguvu au wanne juu wameniambia bana kuna milioni 5 ipo benki. Hii video support itafanya kazi kwangu? Itafanya kazi kwa staili gani? Bundesliga tu utajua eh?
Ni kama unaenda kuplay movie uangalie kidogo afu
Haina support. Yaani mimi naongea kichefuchefu. Kama tutaendelea kuwalipa marefa hela ndogo katika mechi za kuchezesha katika ligi ya msimu huu, hiyo video support mpeleke nyumbani ikachungulie panya, hazina kazi. Aya, kama Shalulile siku ile pale, Shalulile kakosa kugewa kadi, au sio? Kakosa kupigwa filimbi ya nini? Ya faulo. Peno professional umemlinda tu. Upo hiyo. Lakini video support hizi kama hawa marefa walipwi pesa iliyokuwa timamu, hazina kazi, tusiongopeane.
Hazina kazi kabisa.
Sasa umeweka video support. Refa umeweka mechi mfano Simba au Yanga anacheza timu ndogo ndogo. Refa huyu katika mechi hiyo unamlipa shilingi 100,000. Anafikiria wanangu wajaenda shule, nyumbani hawajala, si laki hiyo. Kila kitu zeshen kichwani. Hiyo support yako itampa nini? Anakanyaga mfuko wa nyuma, Duchu njoo nyekundu.
Itampa kuangalia tukio vizuri. Afanye maamuzi ya kueleweka.
Hakuna mbingu inaingizwa kwa sababu style hapo bwana wewe. Hakuna mbinguni. Yaani unaimba tu tutaona na mbinguni kwa Baba. Ufanye ibada, sio mbinguni tu.
Kumbe
Live. Ashhadu la ilaha illallah bila ibada utaenda mbinguni?
Okay.
Hamna hiyo.
Kwa baada ya refa nini? Pesa.
Baada ya refa pesa. Yaani wawalipe. Yaani ukitaka kuweka msingi sawa katika mfumo wetu wa ligi yetu, kwanza hao wanaochezesha katikati, maranzimeni na marefa walipwe pesa ya uhakika. Alafu hii video support ndio itakuja kufanya kazi kwa uhalali. Sio uweke video support unamlipa refa 100,000. We uliza anachezesha dabi kalipo bei gani? Sitaki kujua mimi. Kalipo bei gani? Uliza hiyo. Kama imepita 700,000 nitie makofi. Kama imevuka 700,000 nitie makofi.
Haijavuka.
Nakwambiaje? Aliyechezesha Zanzibar mwaka jana kalipo 600,000. 600,000. Sio umenisoma? Kama wanalipwa zaidi ya 700,000 dabi, tutafutane makofi tu. Mimi sinaga vipingo vya kusema sijui hela, no, hela sina. Makofi tu. Piga mawili mchezo uishi.
Sawa sawa. Kwa hata ile tukio la jana itoshe kusema kwamba Duchu kwa upande fulani ameonewa. Ndio ulosema.
Hela mimi basi simsemi Duchu wala refa. Anacholipwa ile refa kiasi gani? Mtu anaingia uwanjani refa na mawazo.
Malanzimeni, wewe tazama Lanzimeni wa kushoto kakonda, mawazo matupu afu katolewa mkoani huko. Unategemea nini wewe? Hapa tunaambiana ukweli mapema kabla kuja kucha. Hakuna kuogopana bro.
Okay.
Sio umesoma vizuri?
Na hapo nimekuelewa.
Lanzimeni mwenyewe ukimtizama kwanza haendani hata na mfumo wa mechi. Kachoka kabisa. Yule wa kulia kachoka. Unamwona kabisa huyu. Sijui kama kala haki ya Mungu.
Kuna muda watu walikuwa wanaangalia wanasema huyu anaelekeza nini masaa yote, mara anaingia hii mara sita si anafanya hii mara kaingia hivi. Lisaa zima anaelekeza tu afu ndo anatoa kadi.
Na ndio maana nikakwambia hivi, mfano mdogo utakuta makocha na wasaidizi wa makocha wanakula kadi pale nje kwa kuongea ovyo, au sio bwana? Sio ovyo. Unaenda kumwambia yule lanzimeni wa nje au kamisa wakati ana njaa unamwambia habari za refa atakuelewa.
Hapo
Lakini kama kamisa mshahara wake umekaa vizuri kule, referee mshahara wake umekaa vizuri, maranzimeni mshahara wao upo vizuri, pale katikati hata hiyo video support haina kazi.
Haina kazi.
Video support ni kichwa, ubongo wa refa na hela,
Maokoto.
maokoto.
Okay.
Sasa kama wewe hutaki kuwapa maokoto vizuri hao wachezeshaji ligi, umewekea video support, utawafungia wote wa kibongo.
Watu wakota kupitia video support.
Mama yangu watafungiwa wote, atachwa la jiji tu.
Sasa la mwisho wa kumalizia.
La mwisho ndio hilo kaka. Video yani la mwisho usia wangu mkubwa. Hapa hakuna kulembana lembana. Hatulishani ugali wala nini. Hii ni direct. Video support ya kwanza kwa marefa ni ubongo wao wenyewe.
Okay.
Msako unaambia TV na akili kuliko refa, uongo.
Sawa.
Refa akitoka na huko kama hamjampa hela ambayo ya kumsema kabisa. Ana mfano refa mwingine kutoka mkoani kaka. Refa kutoka Tabora.
Katoka kulima miogo.
Katoka kulima miogo Tabora. Hajapanda hata ile SGR. Kapanda ile ngunge ngunge letu express. Kaingia ndege hawatumiwi, uongo. Kaingia da hapa.
Kimbinyiko.
Kimbinyiko afu 150,000. Alafu ndio umemkuta 150,000 hiyo katikati katulia yeye Yanga anacheza au Simba na timu ndogo ndogo. Kinachofuata hapo kuna video support hapo.
Nikushukuru sana.
Wawalipe hela. Yaani huu msimu mtaniona mbaya bodi ya ligi na TFF. Marefa mwalipe hela, hatutaki zesheni kubwa kutoka kwa marefa kwa sababu mnatusababishia ligi yetu kwa mbovu mapema.
Sasa mimi
Vikadi nyekundu nyekundu, kadi gani nyekundu akijinga jinga.
nikushukuru sana.
Eti video support, kaona wapi video support yenyewe?
Kwenye screen.
Screen yenyewe nchi mbili ile. Wewe uone wenzetu kule. Tazama kombe ile ya dunia pale. Aya, wewe maflati mangapi kwa Tanzania hapa mpaka mengine mpaka kwenye mikopo yanakopeshwa bwana.
Wana kwa ngapi?
Eh? Flati weka kubwa pale mbele pale tena nchi 30 refa ile kazi peke yake. Alafu huku nyuma wamekaa wale wazungu.
Hapo ikiwa nchi 100.
Huku nyuma wamekaa wazungu. Yaani kama haoni pamba brother hujaona vizuri, hujaona kweli kabisa. Hujaona kabisa hapo. Rudia tena. Yaani waongee nayo kwenye masikio. Hujaona?
Bwana kichefuchefu.
Hujaona? Hujaona? Sio eti kaenda paka chungulia hivi telefuta kitivi cha nchi 14 ta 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 katoka na hapo kajishauri shauri, mkono unakwenda mbele unarudi nyuma. Hadi pale unajiuliza nito ya njano mie, si nito nyekundu mie. Mtoto watu Duchu kakaa cheka.
Unasikia?
Katoa nyekundu kaitazama kwanza alafu kamnyoshea Duchu. Yaani refa mwenyewe na ile support bange na polisi.
Shukrani sana.
Bange na polisi.
Na polisi.
Sio umenisoma vizuri? Kikubwa kinachofanya marefa wetu wachezeshe mpira vizuri, wawalipe pesa, maokoto. Maokoto kwa marefa. Haya bwana, mimi nimemaliza kaka.